Ila mimi nimepigwa vibuti kwenye mahusiano, wewe, nimepigwa vibuti vya kufa mtu. Yaani kila nikilala tukio hilo, nikiamka tukio hilo. Unajua nimepigwa vitu. Nitakuja kusimulia baadaye, ila kwenye mapenzi sasa nimepigwa matukio kuna deki mpaka yani nikijitathmini mimi nasema Mungu wangu umenisaidia, umenipa moyo wa uvumilivu kiasi hiki. Ila suni mimi nahisi naenda kufurahi. Nitampata, nimekuambia kapo yangu hiyo. Naenda kupata mtu ambaye atanipenda sana.
Imewahi kufikia sehemu kaona wewe ndo tatizo kwenye mahusiano, labda ndo maana labda unateseka?
Mimi nashangaa, I just wonder, mimi mpaka nasema nina mkosi nini mimi kwa kweli sasa hivi mpaka nilifika stage, sasa hivi nipo kwenye stage ambayo sina mishipa ya kwa kweli ya kupenda. Mimi ni uongo nikikwambia nimekupenda.
Kwa hiyo hiyo kapo yako kumbuka naangalia.
Labda hiyo kapo yangu ndo just I can say yani feelings zimeenda kwake kweli, naweza nikasema hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema somehow naweza nikaurudi moyo, lakini kusema mimi nimekupenda, believe me or not. Si, mimi sipendi. Yaani mimi naambia watu sipendi kula Alex ndiye sipendi. Mimi kuona nimekupenda. Sema yes, yeah, kwa kweli nimepata bahati. Mimi nikikupenda. Mimi waga najaribu ya kwanza, la pili, ya tatu. We, wanaume wapo wengi jamani. Wanaume wapo wachache saizi. Wanaume na wanagombaniwa. Kwa nini mimi niendelee kujihangaisha roho? Wanaume mimi hapana. Oh. Mapenzi mshipa wa mimi wa kupenda sasa hivi sina kwa kweli, na nashauri watu wasizame sana kwenye mapenzi bwana, hayapashwi ya kucontrol. We are control. Na Mimi na control, unajua ukishajitafuta when you are financially good, kama mimi mfano let's say mwanaume akija kuja kwa mfano akanikuta niko financially good, akanikuta nina vitega uchumi wangu.
Ulikuwa gona ya control.
Yani it's not easy akuibulie visa because anajua umtegemei sana. Kwa hiyo ndio hicho mimi ninacho appreciate, tafuta hela, mapenzi yapo bwana. Yani mimi nawashangaa watu wanaovimba. When you have money, just go anywhere in the world, but money talks. Money talks me, I believe that. Mimi nikiwa na hela fulani nitaipata.
Unaweza kuwa na mahusiano na mwanaume ambaye hana hela?
Kwa kweli hapana.
Tumekukosea?
Hapana, hapana, hapo umenikosa. Mimi mwana sasa nikwambie hivi, tutakula uzuri ndani. Tutakula uendisamu wako.
Mimi sina kupenda.
Unanipenda? Unanipenda mimi una hela? Wewe mimi siku. Wewe hela ni tamu bwana.
Lakini nakuonyesha upendo.
Ni upendo, upendo tunatafuta.
Nakujali.
Sitaki upendo wako mimi, uwe na hela bwana wewe.
Hata huyo wakapo ana hela naye.
Ana hela ndio.
Bila hela hatuendi.
Wewe bila hela mimi unipeleke kwa wewe hela wewe. Mimi nakwambia sasa hivi si nishakwambia mimi sipendi. Mimi ukiona nimekupenda ujue nimefuata kitu kwako, nimefuata hela au unaona una kitu labda. Mimi kwa kweli, mimi bila hela mimi mahusiano kwa kweli. Mimi sasa mimi nitamli nikiwa na shida leo nitakaa nini niseme nijiliwaze na upendo wako.
Si nitakufariji.
Wewe unifariji vinasaidia nini hivi? Havisaidii wewe. Wewe tafuta hela. Tafuta hela ndugu yangu. Mimi uzuri, yani hata kama una pua imefanya hivi, hata mdomo umefanya hivi. Mimi ukiwa na hela, it's fine bwana.
Okay. Kuna mtu hapa anakuangalia anajiuliza, umewahi kuwa na mahusiano na mtu kwa sababu tu ana pesa? Sio kwamba unampenda hata kidogo umpenda, lakini hela ile ikakufanya uwe naye.
Kwa kweli mimi unanitokeaga mimi hela tu kwa kweli. Mimi mtaka kuninanilia ase niletee hela mimi nitachanganyikiwa. Mimi hapana, unajua kuna vitu reality. Huwezi kuwa wewe yani una hela maskini, afu then unaenda kudate na maskini mwenzako, hapo mtatatua tatizo au ni kuongeza tatizo? Mimi kama mimi sina hela, namtafuta mtu mwenye hela kwa kweli aise. Mimi nianze kuhangaika shida. Yaani unajua kuna vitu vingine yani havikwepeki. Unakuta leo hii upo umetulia unapigwa na tukio, oya mimi nyumbani huku baba anakupigia simu nimepata ajali, una hela, una hata mia. Mpenzi wako na yeye ni hoe hai, bora hata wewe umekula jana, yeye unakuta kashinda njaa. Hivi hapo kweli mtaendesha maisha? Hapana bwana. Mimi kama nakupenda nakuja kwako na nita njoo baby nyumbani, nakupa kila kitu unachotaka. Mimi alafu unipe upendo, upendo wewe katulie wewe. Wewe hapana.
Hela ndo mfariji mkuu.
Hela ndo mimi kwangu mimi ndo naona hela ndio kila kitu.
Kwa sababu unaona hata leo hii GSM anaimbwa. Just imagine angekuwa hana hela, angekuwa anaimbwa GSM. Aimbwi ndugu yangu, uimbwi. Kaa inaenda miaka rudi, utoimbwa wewe. Unamuona asinge na ajulikani, Unamuona ajulikani, lakini hela ndo imefanya afanyaje? Ajulikani. Asingekuwa na hela, asingekuwa anaimbwa. Ndugu yangu, tafuta hela, vingine hivi vinafuata.
Okay, sawa, unaweza kumpigia magoti mwanaume anayekwambia nakuacha. Bwana nakuacha, sikutaki tena, umpigie magoti mbembeleza kurudi.
Ya. Sinaga huo muda kabisa. Yaani ukiniacha mimi, unajua mimi afu mimi huwaga nina tabia ya kuwachoka wanaume. Mimi unajua mimi let's say tumeshakutana kama mara mbili au mara ngapi? Mimi sasa nitaanza kukuchoka mwenyewe, naanza yani si bora tu nipate mtu mwingine yani hivyo. Mimi am a play girl kwa kweli. Kusema mimi nikupendi, ya unadanganya. Nakudanganya.
Hujawahi wanasema hata kama uwe mjanja vipi kuna sehemu tanasa. Hujawahi kweli kulia wewe? Ah, sasa naniacha mimi.
Sasa ndio maana nimekuambia kwa nao nilishawahi kulia before. Kuna mkaka kweli nilimpenda. Nililia bwana.
Alikuwa na hela.
Alafu kuna wimbo huu ananili. Alikuwa na hela, just it was like that. Unajua mapenzi. Alafu ule wimbo wa Mbosso na nili na Lava Lava ulikuwa umetoka basi. Unaujua ule wimbo wa basi tu. Ina maana simu zangu sijui akipokea. Unaujua?
Uko unauimba?
Nilikuwa naupiga nalia. Haki ya Mungu, mimi Mungu mshahidi. Nilikuwa nalia almost siku nzima, wiki napiga huo wimbo najifariji. Huo wa Mbosso kipindi huo umeingia. Aisee. Mapenzi bwana yaacheni. Ndo tangia nitoke hapa. Nikasema mimi ni hivi, kwa nini mimi nipende kiasi hiki, nipende mtu ambaye anipendi? Nikasema mshipa wa kupenda naomba Mungu niondolee. Sasa hivi mimi nikikupenda ni wewe ukiona Linah yes I love you, ni uongo. Oe, ni uongo kabisa huo. Nakwambia.
Okay, lakini kuna wadogo zako bado wanalia wengi tu, wanalia na mapenzi. Mapenzi yanawaliza kweli kweli, au unawaambia?
Mimi yani hao sasa ndo wale wameshindwa kujicontrol. Kama unaweza kujicontrol ukakataa kwamba hiki kitu kiniendeshe, unaweza bwana. Acha yawalize. Siku moja watakuja kujuta kwa nini haya mapenzi ni nini, mapenzi ni kitu gani. Na mdogo wangu
Uwashauri kivipi sasa? Mtu ndo umeshakuta umeshapenda.
Sasa mimi mdogo wangu mimi ukinifuata ukaanza kusema una mapenzi yamekuliza, haki ya Mungu mimi hilo jibu nitakalo kupa. Yaani mimi sitaki sasa hivi unajua kuna vitu ambavyo mimi nimesha experience kwenye maisha. Kwa hiyo sitaki hata kwenye generation yangu yani viwakute.
Una marafiki, kumbuka Linah, una marafiki, kuna rafiki anakuja analia. Linah, mi Mudi ameniacha.
Ehe. Mimi bahati nzuri rafiki yangu yupo hapa karibu hapa. Sina yani huyo sasa rafiki yangu huyo. Nina rafiki mmoja. Yaani huyo kama vile characters zinaendana. Hatujawahi kuanza kuliana eti sijui fulani kaniacha. Maisha twanga pepeta twende mbele. Mimi huyo ndo tunaiva yani hivyo. Yaani kama fresh ameachwa anasema oya wewe mimi mwanangu Linah fulani kaniacha. Ila wanaume wapo wengi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi na appreciate na namu appreciate. Kwa hiyo yani tumekutana vichwa vibovu, unalianza kuliaje mapenzi umeachwa hivyo vya zamani bwana wewe.
Sio kwamba
Sio kwamba nini?
Sio kwamba huwa mnajifariji alafu ikifika usiku sasa umelala peke yako unaanza kufikiria hata kama ndio mchana nimefarijiana na Linah lakini sasa mwanaume.
Kweli moyo wa mtu kichaka. Lakini mimi sidhani kwa kweli. Lakini mimi haijawahi kunikuta tumefarijiana afu nikatoka nikaanza kulia, oh fulani kaniacha. No, never, na itoka itokee. Labda sasa hivi kwa nilipoangukia hapa labda naweza nikalia kweli I say. Lakini before mimi mapenzi hapana. Mapenzi tu yaache tu kama yalivyo.
Kuna watu wanasema mtu yani hawezi kuwa main chick, yeye ni mchepuko hata wa mtu ambaye yupo single. Unakuta mimi sina mpenzi, lakini nikiwa na wewe unakuwa ni mchepuko wangu tu. Sio kwamba ni mpenzi wangu, ni mchepuko. Hii ni kwa nini? Unaweza kusemaje watu ambao wanajiweka level ya chini kwa kiasi hicho? Yani unakuwa mchepuko wa mtu ambaye hata hana mpenzi. Yani yeye yupo na wewe lakini bado anatafuta mwingine ambaye ndo atakuwa mpenzi wake.
Mimi obvious mimi hiyo tunaita both team to score. Kama una bet unaipa GGG, both team to score au away.
Linah, una beti? Unajua ni GG? Unajua hadi odds?
Najua hadi odds kuna ile over 1.5.
We.
Yaani kuna watu kubeti hadi kumewaasili. Kuna mtu mimi niliwahi kufanya hizi kazi za kubetisha. Kwa hiyo nikawa nambetisha mtu hadi akamsave mchepuko wake over 1.5. Just nilivyoshika simu yake nikasema hivi, are you crazy? Yaani kiasi kwamba kubeti kumekuasili umeamua mcheze umsave over 1.5. Yani it means magoli mengine yaendelee yani. It means yani labda anampaga bao nyingi labda that's why amemsave over 1.5. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani hiyo swala la mchepuko mimi ninavyosema mimi obvious kuna protocol gani kwenye maisha. Mimi ni maisha ya ndoa sana nime experience na naoga hiki kitu nakisema. Sija experience, yani nimeishi na watu ambao wamesha experience, nimeona nanili wanazozipitia, yani pia nanili vitu wanavyovipitia vingi. Kwa hiyo mimi waga kuna situation inanikutaga nasema it's better mimi nizae. Nizae tu nisikaege kwenye ndoa. Mimi hicho kitu yani nakiombaga hadi leo wala kesho. Ikitokea nimepata watoto nimebarikiwa, lakini kwenye ndoa mimi sidhani kama nitakuja kukaa kwenye ndoa. Na mume wangu nitakayezaa naye namwambia it's fine, kama unataka ndoa kaoe tu, just mimi nakuruhusu.
Kuna jamaa na kuangalia hapo ulipo, huyu mtoto amejichanganya huyu, yule anapenda hayo mambo. Kuna jamaa anapenda izalishe tu, hataki mke.
It's fine. Kama unatoa matunzo, yani tukubaliane, utoe matunzo. It's fine nizae, usinioe. Mimi nitakaa na watoto nitawalea. Kama unatoa matunzo it's fine. Lakini kama hutoi matunzo, yani mimi hapo siku appreciate. Kwa sababu mwanaume inabidi uwajibike, watoto ni wako and yani wakikua watakuuliza baba ni nani, vitu kama hivyo.
Kuna watu wanawaita incubator, ukisema hivyo watu wanakuita wewe ni incubator, yani kwamba si unazifahamu zile mashine za kutotolesha.
Hapana bwana. Mimi siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu najitambua, najua athari za hivyo vitu. Kwa hiyo maana ukimzaa mtoto atakuuliza baba, sasa kama ulienda ukafanya hivyo vitu utamjibu baba ni nani? Ni incubator basi. Utamjibu baba ni labda ni kifaa fulani. Kwa sababu ndo si ndo kiliko nanili. Kuna vitu vingine yani kuna mtoto akikuuliza unaanza kujikanyaga mwenyewe.
Okay, umewahi kumcheat jamaa akakuacha?
Bahati nzuri mimi kuchiti kwa kweli mimi sijawahi ni kuchiti nikakamatwa. Ila huwa nachiti.
Kwa nini huwa unachiti? Yaani ni kwa nini uwe na mtu uchiti alafu tena unarudi kwa yule mtu uliyemchiti? Yaani wa nini yule uliyemchiti?
Sasa mimi uzuri wangu bwana, mimi ex zangu wote nilioachana nao. Yaani just huwezi amini mimi waga na chat nao hadi wa leo. Yaani just fine mnaachana fairly tu. Sio mwachane mnaanza kutangazana mtandaoni. Sijui nilikupa hiki. Kwa nini before ukusema kwamba mimi ulikuwa una kitu fulani ulikuwa unakibamia, kwa nini hamkusemana mpo kwenye mahusiano? Mpaka muachane ndo mara anakibamia. Ana mdomo mkubwa. Yaani hapo mdomo mkubwa unajua anamaanisha nini? Ana mdomo mkubwa. Mnaanza kusemana. Sasa kwa nini hamkusemana mkiwa kwenye nani?
Hiyo mdomo mkubwa nayo ina maana yake.
Ina maana yake. Sio kwamba mtu akikwambia utajua ni mdomo mkubwa ndugu yangu. Kumbe We usiniambie.
Si hata mimi ndo najua hivyo.
Wewe kwa nini msemani? Mimi semaneni mkiwa kwenye nani mnapendana. Mimi ex wangu na chat nao. Obviously yani ninamwambia hata nikiwa na share link namwambia kazi yangu bwana ni support. Yani mimi yani nikikuacha tunaacha na kilo safi bwana. Kwa nini tuanze kutunziana vinyongo? Vitu kama hivyo bwana. Sio tunaanza kusambazana alifanya hiki, alifanya nini. Hapana, tunaachana kwa uzuri tu.
Aya, ni sawa pamoja na kwa nini ulicheat? Yaani kwa nini unamcheat mtu? Unacheat alafu bado unarudi tena kwake. Sizungumzii ile kumcheat alafu kumwacha moja kwa moja. Unacheat alafu bado unarudi tena kwake. Tena ikiwezekana unaomba tena na msamaha akigundua. Kwa nini?
Si cha peke yako kaburi. Unajua kuna una cheat kwa akili. Kuna mwingine una cheat, unaona sasa huyu nimemcheat sawa, nimeenda kwa huyu. Huyu ana kipato kakubwa kuliko huyu, that's why nimemcheat. Lakini na huyu still huyu uliyemcheat anakusupport. Kwa hiyo lazima uplay role mbili hapo. Cheza kama nanili nani? Unacheza kama role gani kwenye mpira? Unacheza kama Pele, vitu kama hivyo. Kwani akikucha unamlalamikia, baby nisamee. It was unfortunately, may you forgive me. Yaani unambebisha vitu fulani sauti nyororo. Kumbe wewe una play role mbili pale.
Na moyoni pale unakuwa unajuta kweli kwamba kwa nini nimemcheat huyu?
Unaujute kwa sababu mimi nishakwambia mimi sipendi. Oh.
Na mwenzako unakuta naye mwanaume wako unakuta analia kabisa, baby kwa nini umenicheat? Na wewe unalia baby nisamehe.
Nisamee. So, unajua kuna mimi ni mwigizaji mzuri sana. Mimi nikikuigizia wewe utasema siku moja nilichelewaga nyumbani.
Nilipochelewa nyumbani, nikafika nyumbani nikasema, nishikeni, nikadondoka chini puu, kizunguzungu, eti wananiuliza kisa nimechelewa, nimeogopa sasa hapo watani mimi nakuigizia ndugu yangu uweze yani nanilia hao wakina Inuoya wakasome, mimi nikikuigizia we, yani usanii upo hapa hapa, yani mimi nikikuigizia we utoka uamini, yani mpaka utasema hivi huyu mtoto, mpaka watu wengine wananionaga hivi na wewe mbona kwenye normal life ni mpole sana, lakini kwenye media tukikuta unaongea unapiga kelele. Nasema bwana, mimi ni mpole kweli, lakini mimi muigizaji mzuri sana.
Okay.